Wa Manyara tulikuwa na zoezi la kuhakikisha tunatoa elimu kwa wananchi katika usalimishaji wa silaha. Na hivyo katika mkoa wetu wa Manyara mpaka tarehe ya 30 mwezi wa 11 mwaka 2021, ambapo kulikuwa ni mwisho wa tangazo la Mheshimiwa Waziri na pia na tangazo lililotolewa na Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Afande IGP kwamba watu wasalimishe kwa hiari. Tuliweza kutoa elimu hiyo kwa wananchi katika mkoa wetu wa Manyara na hatimaye mpaka kufikia tarehe ya jana wamesalimisha kwa hiari watu watano, kwa maana silaha tano zimesalimishwa, na hizi silaha ni aina ya rifle na pamoja na shotgun. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi ambao wameitikia kwa moyo mmoja kusalimisha kwa hiari, hawa hatuna shida nao. Sasa nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Manyara kwamba kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2021 kutakuwa na msako mkali wa nyumba kwa nyumba, na hususan kwa hawa wamiliki ambao wanamiliki silaha. Kwa hiyo tunaomba wananchi wa mkoa wa Manyara waweze kutupa ushirikiano, kwanza kuwatambua watu wote ambao wanamiliki silaha, lakini pili wale ambao wanamiliki silaha kinyume na taratibu za sheria zilizowekwa katika nchi hii. Hivyo basi, kwa vile tamko la kusalimisha kwa hiari limekwisha pita, sasa tutakapoanza huu msako hatutakuwa na mhali kwa mtu ambaye hakupenda kusalimisha, na hata kama tutakukuta na silaha tutataka kuona nyaraka za kitabu hizo zinazokuhusu katika kumiliki hiyo silaha, lakini risasi ulizonazo ulizoomba zimetumikaje na ulizonazo ni kiasi gani na wapi ulizitumia. Kwa hiyo tutahitaji taarifa kamili, vinginevyo hatua tutakazochukua basi zitakuwa ni zile za kuhakikisha kwamba tunaweka katazo na onyo kwa wale ambao wanamiliki silaha kama jambo la kawaida. Kwa hiyo tunataka tuweke msisitizo, silaha hizi zimilikiwe na watu ambao wanajitambua. Kwa hiyo tunaomba sana ushirikiano kutoka kwa wananchi na viongozi wote wa maeneo ya vijiji, mitaa, kata na tarafa pamoja na wilaya na mkoa kwa jumla, tuweze kupambana na uhalifu huu. Asante.